Solomono. Yesu akawaambia, Yesu akasema nao, amini, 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 amini.
Halitabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Halitabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa.
Hekalu hili, hekalu hili, mtalibomoa na kulijenga, mtalibomoa na kulijenga kwa siku tatu.
Halitabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Halitabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa.
Wakristo wa siku za mwisho wana macho ila waoni, wana masikio hawasikie neno loambia makanisa.
Nao wamechagua mahali pa kuabudia kwa sababu wameona jengo nzuri palipo unabii, watatabiriwa, wanakuombea, magonjwa yanapona. Wakristo wa leo
Hata na wengine wametafuta uchumba ndani ya kanisa, nao wakikosa wavunjika moyo.
Wanaotafuta kazi hawajibiwi wakimbia, wanaotafuta kuzaa wapati wakimbia. Kanisa, kanisa.
Weka msingi wako juu ya Yesu, weka msingi wako juu ya Yesu, maana yeye ndiye jibu letu, maana yeye ndiye jibu letu.
Wamitume wa Yesu waliweka imani yao juu ya jengo alilojenga Solomono. Walisahau ya kwamba Yesu ndiye jiwe la msingi lililokataliwa. Unaweka msingi wako juu ya nini baba? Usiwe kama vile wanafunzi wa Yesu walivyotazama uzuri wa hekalu ya Solomono, wakizani ya kuwa hekalu hilo litadumu milele. Watazamia vitu vya kupita baba, kwa kuwategemea wakuu wa dunia hii, kwa kutegemea mali za dunia hii, kwa kutegemea elimu za dunia hii. Jenga juu ya Yesu, ndiyo jiwe la msingi, halitabaki jiwe pasipo kubomolewa.